Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga ameendelea na ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya halmashauri za mkoa wa Manyara, huku akitoa nafasi kwa wananchi kueleza kero mbalimbali zilizopo katika maeneo yao kupitia kampeni aliyoipa jina Funguka, Vuta Pumzi, Ongea na Mkuu wa Mkoa. Akiwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu, Sendiga alikabidhi gari ya kubebea wagonjwa ambulance katika kata ya Dinamu ili kusaidia kutoa huduma za dharura na rufaa za matibabu na kupunguza madhara makubwa yanayoweza kusababisha vifo kwa wagonjwa wanaohitaji huduma kwa haraka. Aidha, mkuu wa mkoa amesisitiza utunzwaji wa gari hilo na kutumika kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Hiki kinatakiwa ukishakiweka pale kwenye ukiona kitaa chekundu ndio unapiga start. Maana yake ni kwamba hii ni ambulance ya kisasa, yaani sio zile hardtop ambazo tumezoea kuziona. Hizi ni hardtop za kisasa. Sasa Mheshimiwa Mbunge, naomba nikukabidhi hizi funguo wewe, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wenu. Dhamira ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya afya ni njema na dhahiri kabisa. Ambulance hii iende kusaidia, na lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wakati akitoa ambulance hizi Dar es Salaam pale alisema kwamba mkakati wa serikali ni kwenda kupunguza kwa asilimia kubwa vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua, kama sio kuvimaliza kabisa. Kwa hiyo jitihada hizi ndiyo mwendelezo na mwelekeo wa kupunguza changamoto hiyo. Kwa hiyo tukatumie kwa uadilifu, tukatumie kwa uaminifu, lakini tuhakikishe kwamba wananchi wote na wakina mama wote bila kujali wanatoka wapi, wana rangi gani, wanapata huduma na wanamuona Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya. Sasa kwa sababu tumetoa gari na sekta ya afya, kabla sijakwenda kwenye kuzungumza pale, niwaambie kabisa wananchi wa Mbulu wajue kwamba katika kipindi hiki mwaka huu wa fedha, Daktari Samia Suluhu Hassan wilaya ya Mbulu peke yake ametoa shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya sekta ya afya. Hiyo ni nje ya gari hii iliyokuja leo. Hizo zilikuja kwa ajili ya maboresho ya sekta ya afya, vifaa tiba, lakini maboresho ya miundombinu kwenye zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali zetu. Kwa hiyo hii ni jitihada za wazi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kuzifanya. Mimi nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Mbunge, sasa gari hii hapa, kazi yako wewe mwenyekiti na mwajiri wa watumishi kwenye halmashauri hii kuhakikisha watumishi wetu kwenye kanda ya afya wanatumia gari hii kwa kusudi la serikali na sio vinginevyo. Kwa hiyo kitunze kidumu, kwa kuwa ni ya kwako kwa ajili ya wananchi wako, na imani jicho lako litakuwa hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na muda wote gari liko lina mafuta, muda wote hili gari liko lina mafuta, mkurugenzi, muda wote gari liko lina mafuta. Sio mama anatafuta kwenda kupeleka hospitali saa 6 usiku, mnasema gari haina mafuta mpaka mkamtafutie mtu mwenye mafuta. Hii gari iwe ina dereva mmoja wa uhakika na dereva mmoja standby. Dereva wa uhakika ameumwa na tumbo, dereva wa standby anakuwepo. Sio kila mtu atie mkono, hiki ni chombo hiki. Kwa hiyo mkitunze vizuri ili hao kina mama waweze kupata huduma. Mama Samia we! Mama Samia we! Mbunge wetu oye!
Kutoka Mbulu, Manyara, mimi ni John Walter.
Kuwa anaendesha ile gari akiwa sambamba na mheshimiwa mbunge. Jamani, kina mama kina baba, vigelegele na makofi. Wakina baba, mbona tupige makofi jamani? Gari ni ya wote, sio kina mama tu.